Kwani sababu ni nini? Maana mimi sielewi mambo, mambo tushayamaliza, lakini mwanangu,
Mwanao nini? Mimi nishachoka make naona unanizoea tu, unanizoea. Na kwangu leo sitaki humu ndani kuingia we mama.
kwani tufikie huko tena jamani? Mimi mwenyewe nishatoa roho safi, lakini naona tena mbona mambo yanazidi.
Kufikia huko mimi sikatai, lakini wewe umezidi, wewe mchawi, we mama. Kwanza kuna maneno unayoongea, kukusamehe nimekusamehe, lakini bado nashangaa unavyonifuatafuata nyuma.
Mwanangu, tuyaongea yameisha yale.
Yaani leo humu ndani wewe uingii. Humu ndani wewe uingii.
Yamekuwa hayo mwanangu tena jamani.
Sitaki, sitaki na mazoea wala sitaki.
Jamani, lakini mbona unanifanyia hivyo mwanangu? Kukuomba msamaha nishakuomba yashaisha, lakini kila siku tena ndo amekuwa hayo.
Ikwisha ameisha, lakini naona mwenzangu unanifuatafuata nyuma, sijui nia yako nini. Ndani kwangu sitaki upendo huo, upendo gani huo usoisha? Upendo gani? Kusameheana tushasameheana. Kinachokufanya wewe unakuja kuja kwangu kitu gani?
Yamekuwa hayo, yamekuwa hayo jamani, yamekuwa hayo.
Mbona mimi kwako siji? Ndio nishasema kwangu sitaki.
Haya.
Kwangu sitaki uishie hapo hapo. Na leo yani hapa kwangu mwisho leo.
Kawaida ya chaneli hii kukuletea mikasa na matukio mbalimbali. Leo tupo mitaa fulani hivi, tupo na mama hapa. Mama anaitwa Mama Khadija, najua wengi saizi tayari mnamfahamu. Kuna mambo hapa katikati yalitokea na yaliisha, lakini kuna jambo jingine tumelishuhudia wenyewe likiibuka upya. Tupo hapa na mama, ataelezea kidogo imekuwaje kuwaje mpaka anafukuzwa. Mama, habari ya leo?
Salama mwanangu.
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Kuna jambo gani linaendelea? Manake kuna situation tumeiona hapa hatujaielewa vizuri. Kuna nini?
Yaani mwanangu nashindwa hata kuelewa. Yaani hata simuelewi yule binti ana matatizo gani. Hata sielewi, sijui ana mwezi mchanga, maana hata simuelewi anavyonifanyia. Mimi naenda kwake ananitukana kama vile ananidhalilisha, ananiambia mimi mwanga. Mimi hata simuelewi.
Umwelewe, anakwambia wewe mwanga. Kuna jambo gani labda wewe umelifanya hivi karibuni? Kwa sababu kipindi kile yale mambo mliyafanya na yaliisha.
Mimi mwenyewe namshangaa. Kwa sababu gani? Mambo ya tulishaongea yashaisha, tushaombana msamaha. Sasa simuelewi kilichomcheruka ni kitu gani haswa yeye anachoona mimi anakuniita mimi mchawi mwanga na kunifukuza nyumbani kwake.
Na ni nini wewe ulikuwa unaenda kufuata nyumbani kwake?
Mimi nimepita tu nimsalimie kama mwanangu, niulize jamani mnaendeleaje? Hivyo tu, lakini nashangaa yeye, yani majibu aliyokuwa ananijibu mpaka nafika pale kwake ananiambia mimi nisiingie. Kimeniuma kweli, yani kimeniuma sana kuniambia mimi mchawi. Na hata sijui nisemeje kusema ukweli, akanizalilisha kusema ukweli wa Mungu.
Okay. Na anakwambia pale tulimsikia akisema yeye kuna mambo yeye ameyasikia yanaendelea. Kuna mambo gani wewe unayafanya kwake?
Mimi sina mambo ninomfanyia tena, mimi yale yalishaisha, lakini nashangaa, mimi sielewi, labda na mwezi mchanga, mimi hata simuelewi, ananiambia mimi mwanga. Tutaona huo uchawi wangu, maana nimeshachoka mimi. Maana najipendekeza, naonekana tena mimi mbaya, naonekana tena mimi mwanga.
Okay. Wewe kwake huwa unaenda mara ngapi? Labda ni mara nyingi unahudhuria kwenda nyumbani kwake na yeye huwa anakuja kwako?
Alikuwa anakuja na mimi nilikuwa naenda kumsalimia, lakini nashangaa siku mbili hizi kanibadilikia. Yani tena, yani leo ndo kanibadilikia kabisa tena na kunitukana njia nzima ananitukana. Naomba nini basi tuongee, kwani kitu gani? Mwanga sijui nini. Sawa, mimi mchawi.
Okay. Labda kwake huwa unaenda kufata nini ukiacha hiyo habari ya kumsalimia? Labda unaenda kula tu umuite labda mchoyo, au kweli unaenda kumwangia kama anavyosema yeye?
Mimi siendi kumwangia, mimi naenda kumsalimia, kujuliana hali. Yule ni kama binti yangu, alafu alikuwa ni rafiki wa mwanangu. Kwa hiyo yani mimi namuona kama mwanangu, kupita kwake kumsalimia isiwe sababu ya kuniambia mimi mchawi.
Unahisi nini kipindi kile mlisameana? Je, mlisameana kweli vinyongo viliisha, au labda kuna jambo fulani lilikuwa linafanyika hapo?
Yeye ana chuki binafsi tu, anahisi sijui nikienda kwake namfuatilia maendeleo yake. Mimi wala sina hata shida naye. Yaani kuanzia leo mimi sitokanyaga huko kwake na wala hata uniona, wala sitaki hata habari naye. Na kaniambia mimi mwanga, sawa tutaona.
Sawa, wewe hutaenda tena kwake. Na mbona kama unaanza sasa kuweka vinyongo mapema?
Haiwezekani, wewe unadhania mambo ya kunizalilisha mazuri yale. Mimi sijapenda kabisa alichonifanyia. Yaani moyo unaniuma hapa, yaani hata sijui nisemeje, lakini sawa.
Sisi tunachofia asije akarudi kule mlikotoka, maanake kipindi kile kweli lile jambo hata sisi hatukupenda.
Ndo haya nilokuwa nayasema, mtu ukipata jambo la uchungu kweli unaweza ukaumia. Yaani binti kama yule ananizalilisha mimi mtaani, anaongea maneno, yani watu wote wanasimama huko wananiangalia mimi nazalilika. Yaani yule si ni kama binti yangu, kwa nini anifanyie mimi kama vile kuniambia mimi mwanga hadharani kweli? Hata wewe ungekubali.
Okay, kuna mambo mengi nyinyi wanawake huwa mnakuwa mnagombana. Wewe unalolihisi sasa kubwa ni nini?
Tukiacha ya kusema labda ni mbinafsi tu au yale yaliyotokea kipindi kile, nini kubwa linalofanya nyinyi kama wanawake mnagombana?
Ningekuwa najua ningeshasema. Mimi simuelewi ana matatizo gani yule msichana. Yaani simuelewi, yani kacherukwa, labda ana mwezi mchanga lakini siwezi kujua.
Kwamba inaanza tu ghafla, muda fulani anakuwa ana kelele, muda mwingine mambo yanaisha.
Muda mwingine anakuwa tu mtu binadamu, mnaongea mkayapanga yakaisha, lakini sasa siku nyingine ndo kama hivi. Yaani anakucherukia kaa jibwa lilokosa kula sasa.
Na je, katika kucharuka huwa anakucharukia wewe tu au hata Hadija wifi yake naye amekuwa akimfanyia hivi? Na
Yeye paka huyo wifi yake, yani yule akicherukwa kacherukwa, lakini mimi hata simuelewi sababu ya kumfanya acheruke, kwa sababu mambo tushaongea yashaisha. Sasa nashangaa kinachomfanya yeye aanze kuwaka ni kitu gani cha anachoanza kuwaka. Basi kama mimi mwanga tutakuja kuuona huo uchawi wangu.
Okay, yeye kikubwa anachodai labda wakati anapokuwa anacharuka charuka, kikubwa ambacho huwa anakuwa anaongea ni nini? Yani kwamba anaonaga kuna kosa gani anakuwa analiongea kwamba umelifanyia.
Yeye anasema si una mambo mengi yako tu nayo. Sasa mimi najua mambo mengi, mambo gani? Si uniambie mama, mimi nasikia hivi na hivi, kuna nini hivi na hivi, mbona iko hivi? Na mimi ningemwambia kama ni hivyo basi tuyaongee aishe, lakini sio yeye anicherukie kama vile, maana ni kunizalilisha kule. Sijapenda kabisa, sijapenda, yani sijapenda, yani roho yangu ishaingia kinyongo kusema kweli wa Mungu.
Tumeshuhudia akikufukuza nyumbani kwake. Ni mara ngapi amewahi kukufukuza nyumbani kwake? Na labda hiyo kucharuka huwa anacharuka tu kawaida au leo ndo ameenda mbali zaidi ya kufikia kwamba hataki umuone kukuona wewe nyumbani kwake?
Yaani leo hiyo, leo kanicheruka, nimekutana naye huko njiani, namwambia mwanangu za asubuhi, nenda huko sijui nini, anaanza kuongea, anatukana. Toka tena usinifate, usije mchawi mkubwa. Kweli mimi kuniambia vile, naambia mwanangu basi tuongee, kuna jambo gani tena jingine, labda nimekosea, labda mauzauza yamerudi. Lakini nashangaa mimi simuelewi yule mtoto.
Okay, na wewe ulikuwa unaendelea kung'ang'ania kwenda kwake. Nini ulichokuwa unafuata? Kwa sababu kama mmeanzia tangu njiani, kelele zenu mmeanza tangu njiani, mnakuja mnaongea hayo hayo. Ni nini kikubwa ulikuwa unafuatilia mpaka unafika nyumbani kwake mlangoni?
Mimi nitaka kujua tu kinachomfanya akasirike, aongee vile kwa jazba, alalamike, nijue. Mimi nimeshakuwa mzazi, mambo yale tena sina jelasi, tuyaongee aishe. Lakini namshangaa, ndio mimi nikafika mpaka kule kwake, basi tuongee, ananiambia kwake tena siingii kwao. Nimfanyaje mimi? Atajijua mwenyewe babu we. Mimi mwenyewe nishachoka kuwafatafata watu, unaona unawashobokea tu bila sababu za msingi.
Okay. Na labda kule nyumbani wewe kama mama, alafu upo Hadija, yupo na kakake Latifa. Ndoa yao ikoje kule nyumbani kati ya Hadija na kakake Latifa, mkwe wako?
Ndoa yenyewe naona inasuasua, mimi hata sielewi. Maana pia nataka nimwambie mwanangu aachane naye. Maana naona ishakuwa nini, ishakuwa jau tena.
Yaani ndoa huielewi inafanyaje, kwamba wanakuwa wana ugomvi au huyu huyu wifi ndo anayeingilia ndoa?
Mimi namuona kama Latifa analeta unafiki tena. Maana ile habari ya kusameheana ishasameheana, lakini sasa yeye analeta unafiki, yani mpaka wifi yake sasa hivi anamnunia naye, aongei naye. Mimi nataka kumuuliza, kwani una matatizo gani? He, ananicherukia Tanzania kaona nini chizi, kaona jalala jipya.
Charuka kweli kweli.
Tena kacharuka. Muache. Si anaifanya mjuaji, we muache aendelee.
Na labda kule kakake anachofanyiwa kuna kitu kibaya anafanyiwa kakake, labda ndio hicho kimemchukiza mpaka anachukia kwa sababu hajaongea mambo hayo.
Huyo kakake kafanywa nini? Huyo kakake ana nini? Huyo kakake yenyewe tuinuani tu, hata hatumuelewi na yeye. Pia nitaongea na mwanangu.
Tena. Na wewe mama, kama mama unatamani ndoa iishe tena?
Maana naona ishakuwa tena niniliu. Tena wao washaanza kuleta tabu kama hivyo, sio nataka tena turogane. Mimi nishachoka habari za kurogana. Uchawi uchawi hauna maana.
Okay, sisi tutamtafuta Wifi Latifa aje atueleze ni nini kinaendelea. Labda na wewe kama utaangalia interview zetu unaweza ukajua ni nini, na ikiwezekana sisi tunaweza tukawakutanisha tena.
Mimi sitaki tena kukutana naye babu. Aendelee tu na maisha yake. Sitaki mtoto mdogo kama yule aniambie mimi maneno ya kupwa kujaa, sitaki kuonana naye.
Okay. Sisi je, sisi tunataka tukakutane naye. Unaweza kutupa ruhusa hiyo? Twende tukamuone, aongee ili labda hata wewe ujue ni nini hasa kinachokuwa kinamuudhi yeye.
Ye kama mnaenda nendeni, ila mimi haya habari naye tena, mimi na yule binti sitaki, sitaki tena na habari naye yule msichana. Ye kuniambia mimi mwanga.
Na kwa nini usiende kuongea na wazazi wake kabisa? Baba yake pale tunajua yupo, mama yupo. Kwa nini basi usiende ukaongee nao? Wao wanaweza kawa wanaelewa zaidi na wewe kuliko uchukulie jazba na yule unasema ni kama mtoto wako.
Wao jambo lao lote, wote wao jambo lao moja. Wote kuna jambo wamelipanga, lakini naona atakuwa wameshindwa, hawaniwezi kabisa. Kama alinipatia pale sasa hivi ndo hawaniwezi kabisa.
Unahisi kuna jambo gani linaendelea ambalo labda wao wanapanga na wanakuja wanakuvuruga vuruga namna hii, mnavurugana msipatane?
Wivu wao tu, wanaona sijui kijana wao sijui ndo nini. Babu weka anaweza kumchukua amchukua, situchanganye sisi.
Kwenu? Lakini swali lipa mahali kila kitu kilisha,
Kila kitu kimeisha, na shangaa maneno haijaisha.
Maneno bado hapa. Sasa labda hapa tunakupa nafasi uongee na Latifa kama mwanao, kwa sababu pale alikuwa anakupigia sana kelele, ukuweza hata kumueleza jambo lolote. Labda ongea naye yeye kupitia vyombo vyetu vya habari.
Mimi namwambia hivi, Latifa kama hajafunzwa adabu bado adabu haijamkolea. Yeye aendelee hivyo na mambo yake. Maana mimi nishachoka, sitaki kumbembeleza bembeleza mtu. Maana kila siku nisamee nisamee, sitaki. Sasa hivi mwenyewe nimechoka. Mimi mtu mzima nimuombe msamaha mtoto mdogo, sitaki. Yeye afanye maisha yake, kama ana pesa zake huko akaziteme chooni.
Maneno mazito haya, anaweza kasikia akajisikia vibaya.
Ajisikie vibaya, kaniambia maneno mazuri pale mpaka mimi nijisikie vizuri. Angeniambia maneno mazuri nisingeongea kama hivi.
Na hili jambo sasa unategemea liweje, lifanyweje ili liishe? Kwa sababu huu ni mwanzo, ila huwa mnafikia sehemu mbaya sana. Tangu kipindi kile tulishawahi kuambia jamani, mambo yanavyoanza madogo, miazima yakiwa bado madogo, yasije yakafikia sehemu mbaya.
Mimi nilipojishusha tukaomba na msamaha, mambo yakaisha. Yakawa yale mambo ya uchawi uchawi yashaisha. Sasa naona sasa anatafuta tena mambo mengine. Kwa sababu ya mambo yashaisha, yeye kinachoanza kubwata nini? Si anifate, yeye si ni mtoto. Anifate mimi kama mzazi, mama hivi na hivi, mimi sijapenda. Nimwambie haya sawa mwanangu, basi ataisha. Lakini yeye ananibwatiza mimi barabarani, maana yake nini? Sina nataka mambo yaendelee, yataendelea kwa taarifa yake.
Kwa siku za hivi karibuni, kuna jambo lolote tumefanya ambalo unahisi anaweza kawa labda limemboa akaona hataki tena uhusiano mzuri na mama?
Labda nikienda huko kwao hataki, labda najua sijui mimi naenda kula huko kwao. Wana maisha gani babu mpaka niende kula babu? Aende zake huko babu. Mimi kwanza sitaki habari zake.
Au labda kuna kitu mmemfanyia kaka yake hajapenda, au labda hata baba yake.
So angeongea, angesema mama, mimi mambo haya siyataki, tulishaongea shaisha. Yeye anajifanya na mdomo, ule mdomo wake haizi kuuacha, muache aendelee kubwata. Kitakachomkuta atajua mwenyewe. Mimi sitaki tena.
Sijui kasema kitakachomkuta kikawakuta wote.
Liwalo na liwe babu.
Mnaanzaga kulia sana nyinyi wote wawili, na wajua wewe na mwenzako Latifa.
Kawaida akikufika kooni lazima utalia.
Mapema kabisa hii mimi nawapa kabisa tahadhari mapema kabla mjaanza kuombana msamaha.
Mimi habari za msamaha tena sitaki tena. Hizo habari za msamaha zile habari za kishamba.
Mama, kuna jambo hapa najiuliza. Kwa nini wewe unang'ang'ania kukaa kwa mwanao, kwa mkwe wako? Kwa nini usirudi nyumbani? Nyumbani wewe kuna nini?
Kwani kinakuuma nini wewe kijana? Mimi nikikaa kwa mwanangu najua maisha ya mwanangu, naangalia kwanza ndoa ya mwanangu imekaa sawa. Yakikaa sawa nitaondoka.
Muda wote huo karibu miezi mitatu imepita, wewe umekomaa tu na yale mambo yalishaisha.
Kwani jambo lile lilikuwa dogo? Lile jambo lilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo ndo maana yakikaa sawa nitaondoka, lakini sasa nashangaa huyu naona labda ufitina wake wote huu ananiona mimi nakaa na hela za kaka yake na siondoki. Siondoki, mimi bado nipo.
Komalia kwa mkwe.
Nakomaa.
Siuende Mwanalumango kule, babu anakusubiri bibi.
Haya ya kuhusu.
Sema yanihusu alafu baadaye tena unakuja tena kunihusisha. Kwenye yasiyonihusu.
Mimi hata siongei. Yaani siongei. Yaani kantia hasira, kantia uchungu. Yaani mtoto mdogo kama yule mimi aniambie maneno kama yale. Nimeumia sana. Yaani kumbe bado ana kinyongo, kumbe ule msamaha alikuwa nimemuomba, kumbe alikuwa ananiona mimi naongea kinafiki. Yaani, sipati picha yani.
Okay. Sisi tunataka tumalize hapa hii interview with Latifa, ataenda kuiona, wazazi wake wataiona, DJ ataiona. Tunaomba sisi ongee maneno ya mwisho, lakini tunapenda maneno yawe ya heri.
Latifa, wewe ni mtoto, mimi ni mama. Kaa ukijua mkubwa akosei, lakini kumwambia mkubwa Ni vizuri tu akasema kweli, akachanganua akasema kweli mimi nakosea, lakini yeye kitendo alichokifanya si cha kibusara. Yaani hata mzazi wake mwenyewe akae afikirie, aone alichofanya mwanae ni kizuri. Mi kiukweli sijapendezeana na hilo jambo.
Okay, tumehusishwa kwenye yasiyotuhusu. Kama tembelea channel hii kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.